Wakati mwingine mwanaume anakuwa anakosa kabisa hamu na hamasa ya kushiriki tendo la ndoa. Hii tunaita ni hormonal disorder ama hormonal imbalance. Kuna baadhi ya wanaume huwa wanapuuzia sana suala la kukosa hamu ya tendo la ndoa, lakini ni wazi kuna kiwango cha homoni za kike zinaweza zikapanda kwa mwanaume na kupungua ile hamasa ya kushiriki tendo la ndoa. Hapa anazungumzia homoni ya prolactin. Hii ni homoni ya maziwa ambayo kwa kiwango cha wingi kinapatikana kwa mwanamke, lakini inapotokea mwanaume kiwango hiki cha homoni ya prolactin kikazalishwa katika kiwango cha juu, huwa inapelekea mwanaume anakosa ile hamu kabisa ya kushiriki tendo la ndoa. Naongea na wewe ambaye una uwezo wa kukaa wiki na uko na mke wako ndani, lakini hauna hamu ya kushiriki tendo la ndoa, uje basi una changamoto ya hormonal disorder, na huenda kiwango hiki cha homoni ya prolactin kimezalishwa katika wingi kwenye mwili wako. Lakini mara nyingi kuna baadhi ya watu wengine wanaanza kuota maziwa, chuchu zinakuwa na kadhalika. Maana kama una tatizo hilo, ujue tayari una changamoto ya hormonal disorders na unataka kupata.